He, vipi? Mbona unataka kunivamia? Una shida gani we msichana? Si ulitakiwa ukafanye kazi wewe? Mbona unanisimamia hapa tena mbele ya uso wangu? Una shida gani? Kuna kitu chochote unandai? Ama kuna kitu chochote mimi na wewe tuna makubaliano aina yoyote? Vipi sasa, mbona kunizuia njia? Unajua unanipotezea muda. Nina kikao cha muhimu sana na HR. Umesikia binti? Sikiliza nikwambie. Nadhani hunielewi. Mimi sio kama hao ambao huwaita na kuwaeka kikao. Mimi huo muda sina. Nina mambo mengi sana katika akili yangu ya kufikiria na kupambanua juu ya maisha yangu. Kwa hiyo muda wa kukaa na kuanza kusikiliza porojo zako za umbea na uongo. Hapa kwa Zawadi umefeli. Bora tu ukawatafute wenzio. He, hiki nacho kinajidaigi mtu mzima. Unamwita nani binti? Sikiliza nikwambie wewe. Nimekuja kwako. Najua wewe ndo ambaye unatulipaga mshahara. Unapelekaga zile pesa benki. Mbona mshahara wa safari huu kama advances zinachelewa? Mimi si nimeomba advance muda mrefu tu. Kwa nini unipi hiyo advance salary? Ni nini ambacho kimetokea? Kwani si nilifanya kazi? Nilikuwa sipo? Si haki yangu? Naweza nikaomba. He? Halafu wewe unajidai. Wakati mimi na wewe tu ni marika mamoja, sema wewe umepatiwa kazi ya accountant, mimi nikapewa kazi nyingine. Halafu mimi ningekuwa kwenye hiyo nafasi yako, yani wewe nisingekuwa nakuwekea mishahara kila wakati. Maanake unaringa. Kwenye hiyo ofisi unajitanua tanua. Yaani unajipeleka peleka, yani utasema sijui kitu gani. Kumbe tu ni mtu wa kawaida. Na wewe nawe. Haya, nijibu, advance salary iko wapi? Mbona sijaekewa? Hivi wewe huwa unajisikiliza kweli vitu ambavyo unavizungumza? Unasikiliza maneno ambayo unayatoa? Ulishawahi kukaa na kushirikisha ubongo wako? Nadhani hujawahi. Wacha nikwambie. Advance salary ya nini? Msimu huu hakuna advance salary. Ukusoma email? Oh, utakuwa una muda. Basi nenda kapitie email yako na utajua kile ninachokimaanisha. Tena kwa wewe ambaye usiyefanya kazi kabisa. Hata ukopesheki hata kidogo. Na kama una tabu zako, itabidi utoe pesa kwenye mfuko wako, ndipo uende ukapambanue hizo tabu zako. Tunaweza tukawa tumelingana kiumri, lakini kiakili mimi niko mbali zaidi ya wewe. Wewe ni mjinga, msichana ambaye usiomwelewa. Yaani wewe ni umbea tu ndo kitu ambacho unaweza kukifanya. Unaweza ukanifananisha mimi na wewe? No? Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Yaani umeshanivuruga akili. Umesema advance salary hakuna. Kwa nini hakuna? Ni nani amesema hakuna? Kwenye hiyo ofisi tokea lini tusipewe advance salary? Kama nataka, kwani si mshahara wangu unapunguzwa? Ni wa kwako. Hivi wewe accountant kiboboto. Hivi wewe kiwigi, wewe unajikuta nani kwa mfano? Itabidi niende kwa bosi mwenyewe. Hivi unajua mimi huko joto la jiwe ninalopitia? Unataka nife? Ama mtaki kuniona hapa ofisini? Na kwa taarifa yako sifi. Yaani nikizikwa naibuka, nikizikwa naibuka. Lione kwanza. Yaani una roho mbaya. Wewe tu tokea umekuja mambo yamebadilika. Eti tusipewe advance salary. Pesa zetu wenyewe, alafu unakuja kutuletea ujinga. Mimi sijui hata wewe ni nani. Kwenye hii ofisi utasema mke mdogo wa bosi. He? Joseph mwenyewe hajawahi kutunyimaga pesa. Ni wewe. He? Nikusaidie tu. We nahisi una magonjwa ya akili. Na nikikaa hapa nikiendelea kuteta na wewe, muda wangu nitaupoteza. Unataka advance salary, katafute kazi nyingine ya kufanya. Tena kwa wewe, naweza hata nisikuwekee mshahara. Ukapata mshahara tarehe 40. Kwa sababu na uwezo huo, nikajisaulisha. Usisahau, nimeshikilia mpini, umeshikilia makali. Chaguo ni lako, kunyoa ama kusuka. Alafu unatakiwa uwe na nidhamu. Sio kila mfanyakazi unamwongelesha vile ambavyo unataka. Umesikia we ndorobo? Na umenikuta niko eneo la kazi. Huwa sigombani na wapuuzi kama wewe. Huna akili hata robo tatu. Mwenda wazimu wewe. Nitakupa barua ya warning. Kumbuka HR naweza nikamwambia akakuandikia barua ya warning kwa kumtishia mfanyakazi mwenzio, ukaenda nyumbani.
Barua ya warning. Barua ya warning kuliko haya matatizo niliyokuwa nayo. Mama Lorenzo ataning'ata kichwa. Yaani atang'ata kichwa. Na navyojishauaga jamani mtaani. Nina kazi nzuri. Yesu. Hey, wangejua ninavyonyanyaswa huko ofisini. Hey, wangetema mate chini. Yaani napelekwa. Yaani kama vile ni mgonjwa wa akili. Hivi ni lini watu watakuja kunielewa dhamira? Watakuja kuelewa ni kitu gani ambacho nakitaka? Watu wa hii ofisi wana madharau. Sijawahi kuona. Lakini mimi nina tabu. Nina shida. Kunyenyekea ndo shughuli. Mama Lorenzo atakaporuka na mimi, Yesu atanzalilisha ule mama. Halifu na mdomo mchafu. Halifu na maneno. Nitaweza kweli? Hey, moyo wangu, hebu nipe subra. Subra.
Hujambo Rebeka, vipi za hapa nyumbani? Unaendeleaje? Wadogo zako hawajambo? Wameenda wapi? Mbona siwasikii? Alafu sija kushukuru, nashukuru uliweza kwenda kwa mamako mdogo na ukaweza kufanya mambo yangu yakawa marahisi zaidi kuliko vile ambavyo nilifikiri. Umenifanyia kitu ambacho ni kizuri sana. Sitoweza kusahau wema wako wa hichi ambacho umekifanya. Rebeka, najua Shanteli anakushughulikia ili uweze kupata duka ambalo litakusaidia wewe kuweza kukuingizia kipato, na pia nimemwongezea pesa ya kununua vitu, na utakapohitaji msaada wetu muda na wakati wowote ule, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Umenitoa katika shida moja ambayo yule mamako mdogo angenisumbua sana, lakini umenisaidia.
Baba Dorian, hata mimi nashukuru. Hilo liduka si ataweka na madonut. Na madonut nitakuwa nauza. Baba Dorian, hii yaani nitauza hilo liduka. Na pia nitakuwa napata vitu vya kula. Yaani Baba Dorian. Hey, shangazi kipusa. Ni mzuri. Kwanza Baba Dorian, nikuulize maswali. Wewe ulikutana wapi na yule mama mdogo mwizi mwizi? Yule mama yangu mdogo, wacha nikuambie, alishawahi kuiba. Hata alikuwa anakunywa gongo huko kijijini. Ndo wakaja baada ya kunyonga ng'ombe za watu, wakamfukuza kijijini. Sasa hapo hatukuwahi kumuona tena. Sisi sasa kule wanamjua kama mama mdogo mwizi. Wewe ulikutana wapi na mama mdogo mwizi? Lile ni jambazi, lingekunyonga. Na Baba Dorian, bora umuoe Mama Sara haraka, umlete hapa nyumbani. Najua yule mtu mfupi, samahani, dada Sara atatusaidia hapa nyumbani.
Rebeka sio mtu mfupi, ni mke wangu mtarajiwa. Uwe na heshima naye, umesikia? Nitaacha huu upendo wote ambao ninaokupenda kama mdogo wangu. Sasa hivi utanifanya nikasirike. Mpatie majina yake ya heshima, Mama Sara, Dada Sara, mke wa Baba Dorian. Unaweza ukamwita hivyo na majina mengine yanayoendana na hadhi yake. Mtu mfupi hapana, sitaki kulisikia. Umesikia? Na atakapokuja hapa nyumbani, ukileta utovu wa nidhamu wowote, na kuhakikishia nitakuondoa mimi mwenyewe. Nataka umpende kama unavyompenda Chantel. Sitaki yale ya huko nyuma, sitaki kuyasikia. Na mimi unajua, mimi ukiishi na mimi vizuri, tutaishi vizuri.
Baba Dorian nawe, nimetania tu, siwezi kumuita hivyo. Baba Dorian, na wewe usikasirike, usiache kuleta madonati kwenye duka. Baba Dorian, basi nitakuwa namuita mamdogo. Mamdogo yule mwizi, nitakuwa namuita hivyo. Lakini Baba Dorian, hujaniambia bado, wewe na yule mamdogo mwizi mlikutana wapi? Au alikuvamia tu akaingia kwenye madirisha akakupulizia dawa? Si unakumbuka hata mimi nilikulaga ile dawa nikaanza kukupenda penda. Kumbe kuna dawa za kupenda, yaani unakula tu unaanza kufuata. Yaani nilikuwa nasikia miguu inakuja tu inakuja tu. Nataka nikukumbatie tu kila wakati, nataka nikukumbatie. Ilikuwa ni nzuri hiyo. Wewe na wewe ulikuwa unanipenda. Sasa ungeniuaga hata mimi Baba Dorian, mimi si ningewalea tu hao watoto wako.
Mi sijui hata naongea na mtu gani hapa.
Hebu nenda kaniandalie chakula. Manake vitu ninavyozungumza vya maana. Wewe umetoka huko kwenye kupenda, ulikula dawa. Ulikula dawa gani? Nani alikupa? Wewe na mamako mdogo. Kwa hiyo na wewe ulikuwa miongoni mwa watu wanaoniwangia. Na huko hapa unafurahia. Yaani mimi ningekuoa wewe. Wewe si mtoto wangu. Ningekuoaje wewe? Ama si mdogo wangu wewe? Nakuoaje? Rebeka, nimeshakwambia uwe na heshima. Heshima pekee ndo ambayo itakufanya uweze kuendelea kuishi hapa nyumbani. Hayo mambo mengine achana nayo, hayatakusaidia kitu chochote. Umesikia eh? Hapa huko unafanya michezo ya kitoto na mamako mdogo. Mimi ni baba yako ama ni kaka yako, tena sio baba mdogo, kwa sababu mimi sina uhusiano na mama yako. Umesikia?
Ba mdogo na wewe, si kiuno tu kilikuwa kinacheza cheza na miguu kipindi kile, kikawa kinakufuata kinakufuata, kumbe ni dawa ndo ambayo imefanya. Hasa nashangaa kiuno kinataka kinacheza, miguu inakuja inakuja. Ba mdogo bwana, nisamee bwana. Naenda kukuandalia chakula ba mdogo, usipate makasiriko tena. Naona aibu ba mdogo. Lakini na wewe si ulishakuaga mume wangu, ama nami nikaandike talaka. Jamani, ba mdogo alikuaga mume wangu. Sikuiti tena ba mdogo, Baba Dorian, jemedari mkuu wa nyumba. Naona aibu jamani, Baba Dorian. Ngoja nikakuandalia chakula, manake ulivyofura unaweza ukanipasukia sasa hivi. Baby, nikakufukize mume wangu, manake naona kuna mtu hapo kiroho kinamtoka, yaani anavyotukodolea mimacho, utasema anataka kuturukia. Sijui ana matatizo gani huyu mtu. Mume wangu, na wewe ukiwa unajaribu kuoa, uangalie na watu wa kuoa, sio unaleta wachawi nyumbani. Hebu mtizame sasa, mke gani yule? Hebu mwangalie anavyotuangalia. Bebi, utasema anataka kuja kunirukia. La Azizi, yani busu moja tu limempatia shot na anataka kujiua. Bebi wangu, nakupenda sana La Azizi, na sioni nikikuacha leo wala kesho. Atapumulia mashine mbona? Atakaa ICU safari hii. Bebi, mimi na wewe tuzidishe pendo, tupendane kweli kweli, watutizamao wazimie.
Achana naye mke wangu yule, si unaona tu nimempatia hifadhi, anaangalia, macho hayazuiwi kutizama. Mwache atizame, akichoka basi ataondoka pale. Maanake anavyoangalia utasema sasa anataka kukata roho. Jemedari wa kukata roho, mkata kamba, amekaa na tutizama. Mke wangu, niambie leo unataka nikupikie nini mke wangu? Nipike chakula gani ule? Manake wewe Zuena ndo wa kwangu wa moyo, hawa wengine ni vibaraka tu. Kibaraka akichoka ataondoka zake, na hakuna mtu anayempigia ama anayemsumbua kwamba aendelee kukaa hapa, asitupikie sie. Kwanza anajua kupika, hajui mke wangu. Baby, leo wala nini basi mi nikakupikie? Ndo mke pekee ambaye nimewahi kuingia jikoni na nikampikia, ndo wewe Zuena.
Makubwa haya, mbona mtateseka sana jamani? Niwaangalie kwa lipi? Mna kitu gani ambacho labda cha tofauti ambacho hakijafanyika? Sikioni zaidi sana, naona mbweha wawili. Haya kina mbweha, mimi Tami nimeamua kujiondokea na kwenda kuanza maisha yangu. Kesho na kesho kutwa, we bwana, usije ukapewa sumu na huyu bi mkubwa, manake sielewi kitu gani ambacho anakitaka, na uso wake umemkomaa kama kiatu cha kama la palagesti. Lakini hayo siyo yaliyonileta. Nimekuja kuambia jamani, nimeamua kutoka. Mnaweza mkafunga mlango wenu vile ambavyo mnataka nyinyi, muishi kwa amani na mpendane, mwonyeshane hao mahaba yenu ya zamani, manake mimi sasa hivi ni mtu mwingine. Wakati unasema cha nini, wenzako wanasema watakipata lini. Haya bwana Gorigota, ubaki salama.